Pasi milioni 995,000, pasi nyingi, pasi nyingi sana. Pasi mwenyewe kapiga pasi milioni 500 hivi kwa hesabu. Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Bana, mchezo umemalizika na mmefanikiwa kuondoka na ushindi siku ya leo. Kwanza hongera kwa ushindi.
Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ni alama tatu. Alama tatu tumezipata. Nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tumejitokeza kwa wingi. Target ni kuisupport timu yetu, na kwa kifupi dirisha dogo tumefanikiwa, na mechi yetu ya mwisho tulivyocheza na Mtibwa, nafikiri mimi niliongea kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawana uwezo tena kuendelea kuchezea Simba Sports, na hili kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupitia mwekezaji wetu na viongozi kwa ujumla wameliona hilo, wametuletea ile quality ya wanasimba tunayohitaji, sababu Simba Sports sisi mpira tunaujua, mchezaji anapocheza chini ya kiwango sisi tunajua. Ukiangalia hata ujio wa Chama umekuja kusababisha vitu vingi sana, kana kwamba hata zile beki zetu zimekuwa hazifanyi sana kazi kubwa sana, sababu mpira pale mbele unakuwa umetulia. Huyo ndio Chama Mwamba wa Lusaka. Wakati mimi nasema siku zile kwamba hata kama labda una malaria sugu, hata kama una UTI sugu, ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu ukinywa umepona, watu walikuwa wanajua labda kama anafanya fanya utani. Huyo ndo Chama, huyo ndo Mwamba Lusaka. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumepata burudani. Yaani inadhihirisha AFRIKA MASHARIKI NA KATI hakuna namba 10 kama ya Chama. Pasi zangu zimerudi. Nimeenjoy sana, nimefurahi sana, wana Simba wote tumefurahi. Mpira leo mkubwa. Unajua ukicheza mpira chini ya kiwango sijui tunakuona kwamba umecheza chini ya kiwango. Na leo kuna baadhi ya wachezaji umeona kabisa timu nzima kama wawili watatu umeona kidogo performance yao haikuwa nzuri sana.
Yupi na yupi?
Na hiyo siwezi kuwataja. Ukiangalia mpira utakuwa umejua. Huwezi kuwataja, lakini wewe wenyewe watakuwa washajijua. Ukicheza na Chama blow, nishasema hata mimi mwenyewe kama nafanya mazoezi, nikicheza na Chama mimi nitakuwa nacheza mpira mzuri. Huyo ndo Chama. Kwanza ana ile kitu anakupa pasi kana kwamba hii hapa kafunge. Blow. Chama. Chama.
Sawa, umemtaja Chama sana, lakini umesema kwamba usajili wa dirisha dogo mmefanikiwa. Umemtaja Chama peke yake, na maana hawa wachezaji wengine ambao wamesajiliwa dirisha dogo ni kama bado hawajakuridhisha kwa performance zao ambazo wamezionyesha.
Hapana. Ukiangalia Simba Sports tangu atoke Chama, ule mpira wetu, yani zile pasi pale mbele kutulia zilikuwa zipo. Leo wana Simba hii kitu kilitupotea muda mrefu sana hii. Hii yani mpira ukae pale mbele yani uenjoy. Watu mpaka wanachukua penalti mtu yani zile penalti za kupiga mara kwa mara ukiwa na mchezaji kama Chama tutazipata nyingi sana. Na Chama kama unavyomuona kadiri muda unavyokwenda anakuwa yani bado anakuwa na ule utamu wake, yani anakuwa anaujua ule mpira. Kwa hili dirisha dogo tulilolifanya, unaona hata ile quality ya wachezaji tuliowaleta, ukiangalia kuna Ukibabage yuko vizuri, kuna ule alofunga goli Gueye Goe sijui yule Goe, unaona performance yake. Ukija ukiangalia Nabi Kamara pamoja hawa wamemkuta, unaona kuna kitu tunaendeleza nacho. Kwa kifupi hata Simba Sports ukiangalia sasa hivi namba 1 hadi 11 tayari kwa kifupi unakuwa tayari ushamjua. Utakiwi tena uumize kichwa. Ni tu mwalimu anataka mpira wa aina gani. Kwa hiyo ili dirisha dogo safari hii kwa kweli tumewini, tumewini na tumewini sana. Napongeza sana mwekezaji wetu sababu quality ya wachezaji wote waliosajiliwa ni fedha ile. Ile yote ni fedha. Na ukiangalia huyu aliokuja password ya Pacome tumeileta hii. Yaani hakujua Pacome anacheza mpira staili gani, sasa tumeleta yule mara nne yake. Wakujua yule kwamba akienda hivi acheze hivi acheze hivi. Wana Simba tumeenjoy. Sasa hivi tunafanya kujiuliza sisi na wao tena lini?
Bana, Libasse Gueye ametangazwa kama nyota wa mchezo kwa siku ya leo. Niambie, alistahili kuwa nyota wa mchezo wa siku ya leo?
Wewe mwenyewe si umeangalia. Vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Bro, ile mashine ndio maana nasema ili dirisha dogo safari hii yani viongozi kwa kifupi na mwekezaji wetu wametendea haki. Dirisha dogo hili hakuna wakina Jobe. Dirisha dogo hili na watu wenye akili timamu wanaojua mpira. Wana Simba tunahitaji kitu gani? Wana Simba wote leo unaona? Mpaka sasa hivi watu wapo pale wanafurahi, wanaangalia wachezaji wao. Hii ndio Simba tunayoitaka sisi. Na kingine nachoambia wana Simba, piga ua. Tuhakikishe Jumapili tunajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Hii tumeona wale wale wa Tunis Express de Tunis walikuwepo hapa.
Ndio maana tutakuta hata wachezaji wetu wakutaka ile kunyumbulika ile kisasa. Sasa Jumapili twende tukawaone wachezaji wetu wanaenda kufungulia ule mziki wenyewe wenye booster iliyokuwa stahiki na booster iliyokamilika bro.
Hamna pasi ngapi zimepigwa leo?
Alo pasi tumepiga pasi milioni 995,000. Pasi milioni 995,000. Pasi nyingi, pasi nyingi sana. Pasi mwenyewe kapiga pasi milioni 500 hivi kwa sababu Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Huyo ni Chama pekee yake.
Na kama kuna uwezekano hata hii tunataka kucheza AFCON 2026 27, Chama tumpe uraia, atatusaidia sana akicheza na Feitoto pale, wakicheza pale wenyewe kwa wawili. Chama bro, Chama anajua mpira.
Bana neno
Yaani na kule alikokwenda inaonekana kabisa kenda tu, ndo kama umemchukua mtu labda aliziki na wewe ndo anakuwa goma kama gogo tu.
una maana alikuwa ana furaha.
Akulizika mwenyewe sikasema nimerudi kwenye timu yangu. Bro, Simba ndio chama, Simba ndio chama. Wale wote tuliowaleta waje wakave nafasi ya Chama, wote wamechemka. Wote wamechemka, hawana utulivu pale mbele. Bro, yule Chama yule pale alipo yule Chama yule, mchezaji wa aina yoyote Chama anafanya naye kazi vizuri. Hata wewe bro, mshika maiki, Chama unacheza naye ukifanya mazoezi ya siku tatu tu.
Napiga pasi ngapi?
Yule mzalamu wa Simba si ukisugu mikoi, mimi mwenyewe nacheza na Chama na anafunga goli.
Na performance bora.
Bro, Chama fundi, hata lile pira langu limerudi ile, si Simba nyatiwi, Simba sio kuku, pira zuku mselebende, sijui pira Zuchu, pira watu njata njata. Ah, bwana, leo mnalaa fulani uko nayo leo siri.
Najimaliza sana lakini.
Leo siri.
Bwana asante sana.
Paka ajengewe ibanda na kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Na ukimbeba chizi lazima uchafuke.